Yes bana, amani sana kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter. Lakini big up sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako. Bana, ni mwendelezo pia wa kile ambacho tulikusogezea, ambacho kila siku kikiendelea au tukipata mwendelezo wake basi kila siku tunakusogezea hapa. Bana, kubwa zaidi pia kama unavyoona hapo, Nay wa Mitego bado anazidi kuwatesa wasanii mbalimbali. Nay wa Mitego bado anazidi kuwasumbua wasanii mbalimbali. Nitasema bado imezidi kukimbiza, lakini nitasema bado inazidi kushikilia namba moja. Sasa hivi ni wiki ya pili tangia Nay wa Mitego achie ngoma hii, nitasema bana imekuwa namba moja on trend. Yani ilianza kwa kasi zaidi na mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko kasi ya juu. Mpaka sasa hivi iko namba moja on trend ikiwa na watu 1,100,000 kama unavyoona hapo. Lakini Whozu mwenyewe ambaye alimshirikisha Zuchu kwenye nyimbo yake ya Attention bana, yenyewe ina zaidi ya watazamaji 300,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Kama utakumbuka, Whozu alimwambia bana, unaachia hiyo nafasi kwa sababu yeye ndo amekuja na ana siku 4 tu tangia achie hii ngoma ya Attention. Whozu akamwambia kwamba, alimwambia Nay wa Mitego, baba, naomba uniachie hiyo nafasi ya kwanza kwa sababu umeishika kwa muda mrefu zaidi. Utakumbuka kwamba Oktoba 4 Whozu pia aliweza kuachia ngoma yake akiwa na Zuchu ambapo mpaka sasa hivi ina watazamaji 319,908 hivi kwenye mtandao wake wa YouTube. Kwa hiyo ngoma hii pia bado inazidi kupanda na mpaka sasa hivi iko nafasi ya pili on trend, si ndio? Kwa hiyo kama iko nafasi ya pili basi bado na yenyewe inazidi kuitafuta nafasi ya kwanza pale kwenye on trend. Hapo tunazungumzia upande mmoja tu wa YouTube. Utakumbuka Nay wa Mitego alivyopanda tu hivi alienda kumshusha mtu mzima Juma Jux akiwa na Diamond Platnumz anakuambia Ololufemi, ambapo mpaka sasa hivi nyimbo hiyo pia imedrop kidogo, iko nafasi ya 4 tangia hii nyimbo iachiliwe, lakini na yenyewe inafanya vizuri katika nchi mbalimbali. Sasa baada ya hayo akiwa anaendelea, leo pia mtu mzima Roma kutoka Zimbabwe na yeye pia kuna ameposti kwenye Insta story yake maneno kama unavyoona hapo, akasema wewe unamweka DP, sisi tunamweka D. Alafu akaweka kama alama fulani kama unavyoona, akasema kwenye P, si ndio? What a punchline 2024. Umeona? Yani maana yake very soon tu tutegemee ngoma pia kutoka kwa mtu mzima Roma. Sasa wakati Roma tunategemea ngoma kutoka kwake bana, kuna maswali mengi zaidi ambayo ameweza kuzungumzwa kutoka kwa mashabiki mbalimbali, wengi wakimuhitaji Roma aachilie ngoma pia kama aliyoachilia mtu mzima Nay wa Mitego. Nitasema basi na Roma mwenyewe basi aachilie ngoma kama hiyo, maana Roma tunamfahamu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za kiharakati zaidi, si ndio? Kwa hiyo nahisi nyimbo ambayo itakuja ya Roma itakuwa ina mistari mingi zaidi ambayo yanahusiana na hichi ambacho kinaendelea. Sasa tuone, je, Nay wa Mitego atakuwepo mmoja kati ya watu ambao wametia verse ndani ya ngoma hiyo ya Roma ambayo itakuja au itakuwaje? Sisi tusubirie tuone. Utakumbuka mashabiki wengi zaidi walikuwa wanatamani collaboration kati ya mtu mzima Roma lakini pia na Nay wa Mitego. Kwa upande wako wewe unategemea au unahisi kwamba kuna ngoma yoyote ambayo itakuja kati ya mtu mzima Roma na Nay wa Mitego au itakuwa ni Roma mwenyewe? Tutakusogezea pia taarifa hizo. Kwa hiyo kubwa zaidi hakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za burudani.